Swala la elimu yetu ya Tanzania. Mheshimiwa wabunge amesema hapa, elimu yetu ya Tanzania asilimia kubwa ni theory zaidi na sio practical, kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Naweza nikatoa mfano rahisi tu. Kuna mwenzangu mmoja ambaye nilisoma naye zamani, tulikuwa tunasoma computer science, lakini computer science hiyo, computer yenyewe tumekuja kuiona mwaka wa tatu ndio computer, hata kuifungua. Hebu imagine tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake tulikuwa tunafanya ma integration mengi, ma theory, lakini practical ile yenyewe ile hatukuwa tunafanya. Kwa hiyo niombe Wizara ya Elimu kwamba sasa ni wakati wa kubadilisha mitaala yetu ya elimu, na ndio maana nchi zilizoendelea kama China wamewekeza sana katika ufundi, na huku na sisi tumeanza kujenga vyuo vya ufundi, ni jambo jema, lakini huko technician wale ndio wataalamu hasa. Hata akiwepo engineer mmoja, lakini technician kwa wengi zaidi ndio mpango mzima kwa maana ya kutekeleza yale ambayo tunategemea yawe. Kwa hiyo mfumo wetu wa elimu kuna haja kubwa sana ya kufanya transformation. Tusipofanya hivi hawatakuwepo watu wa kusimamia na ambaye hatajituma. Maana kila mmoja ukiwa na degree unategemea atakuwa bosi wa nani juu ya nani. Sio rahisi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini swala hili la mfumo wa elimu ndio unasababisha pia changamoto katika ajira kwa vijana. Kwa mfano South Africa wana mfumo mmoja unaitwa YES. YES tafsiri yake ni Youth Employment Service. Una accommodate wanafunzi wote wanaomaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati kwenda kwenye taasisi binafsi. Namna gani inafanya? Iko namna hii Mheshimiwa Mwenyekiti. Rais wa nchi ile Cyril Ramaphosa alipokuwa muuzindua, lengo lake kubwa ni kwamba badala ya vijana katika matangazo mengi ya kazi ambayo yanahitaji pengine uzoefu wa miaka 5, uzoefu wa miaka 10, na hawa ndio wametoka kugraduate, watatoa wapi uzoefu? Kwa ikabidi waanzishe mfumo ambao utakuwa rahisi kuwachomeka, kama vile FIDE wanapokwenda. Wanakwenda katika kampuni, wanakwenda katika taasisi, wanakwenda katika mashirika, lakini unaratibiwa na serikali. Na serikali kazi yake ni kuwezesha hizo kampuni ama hizo taasisi ama sekta binafsi, ili sasa wale vijana ambao wanakwenda kusoma kule au wanakwenda kujifunza kazi kule, baada ya muda fulani watakuwa tayari wamepata experience, na kazi zinapotokea serikalini ama binafsi, wao wenyewe ndio watakaokuwa kwanza kuajiriwa, badala hivi tulivyo navyo kwa sasa kwa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu muda si rafiki sana, lakini nitaandika kwa maandiko swala la uchumi wa kidigitali, namna gani Tanzania tunaweza tukaneemeka na uchumi wa kidigitali.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii.
Asante sana.
Kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta. Na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.